Nimeanza kazi katika wizara hii nikiwa naibu waziri, na nimekuja hapa si mara moja si mara mbili. Nilikuwa naanza kubadilisha, kueleza, lakini kwa dhati ya moyo naona yapo mabadiliko. Lakini kuna mambo ambayo mliniomba kama waziri mwenye dhamana, tukiyafanya haya mtakuwa mnafanya vizuri zaidi. Jambo la kwanza, nitakuja kuzungumza mengine hayo, lakini lilikuwa swala la uchakavu kwa maana ya miundombinu. Ukasema swala la bajeti hivi na hivi, ukasema hebu tuanze kwanza. Tumeanza na jengo lile la Block F, tumetoa pesa kidogo, lakini kazi iliyofanyika kubwa, na kwa mapenzi makubwa jengo lile baada ya kukamilika mkanita jina langu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sasa leo nimekuja, tulifanya mahafali chuo cha maji mwezi wa 12, si ndio? Baada ya kuzungumza, kuna jambo niliahidi, mimi naahidi tu, lakini sina uwezo wa kifedha. Lakini tumefanya mawasiliano na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumweleza yeye ni mama, hataki kusikia, hataki kuona wakina mama wakiteseka katika swala zima la maji. Kwa hiyo vision yake kwa maana ya dira na dhamira ni katika kuhakikisha anaisaidia sekta ya maji. Hatuwezi kuisaidia sekta ya maji bila kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji. Kwa hiyo vision ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaanza juu ya uwezeshaji na uzalishaji wataalamu katika chuo chetu cha maji. Lakini achana tu na kuanzisha wataalamu kwa maana ya uzalishaji wa wataalamu kwenye chuo cha maji, amenipa maelekezo kwamba wazalishaji wa hao wa chuo cha maji kwa maana wataalamu wasisahau katika jambo lao mahususi kwa maana ya kuasisiwa kwake chuo cha maji. Lazima chuo cha maji kifanye tafiti ya maji. Nyinyi ndio referral kwamba zile changamoto za Wizara ya Maji katika kada ama eneo tofauti tofauti, nyinyi ndio mtupatie majibu. Kwa hiyo majawabu ya changamoto ya sekta ya maji ni chuo cha maji. Na chuo cha maji kimeanzishwa mahususi ni kama jeshi. Hii ni JKT, kwamba eneo hapa lina changamoto, peleka jeshi likafanye kazi. Mimi Juma Aweso ambaye mwenye dhamana ya Wizara ya Maji sitokuwa kikwazo kwa chuo cha maji kuweza kufanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya maji. Tumeanza ujenzi wa Block F, limekamilika. Leo nimekuja kuwapa salamu. Salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulisema kwamba tutaenda kwenye bajeti, lakini Mheshimiwa Rais aliniuliza miundombinu hiyo ya hostel ipo mingapi? Nimemwambia yapo matano. Mheshimiwa Rais amenipa pesa nije kuwaeleza kazi ianze bilioni 1.5, kazi ianze, majengo yale yanakarabatiwa.
Naomba sana sana utusaidie, na kama ambavyo umeendelea kuwa na sisi kwenye ishu ya ukarabati wa miundombinu. Miundombinu ya chuo cha maji imechakaa kweli kweli. Mingi ilijengwa kwenye miaka ya 70 na mwishoni mwa miaka ya 80, lakini bahati mbaya ikakosa regular repair na maintenance, kwa hiyo ikafika kwenye hali kama unavyoiona hii. Kwa hiyo naomba sana sana hilo ulichukue, najua umeshalichukua mpaka sasa, lakini naomba nisisitize kwa sababu ndio kiu ya kila mwanajumuiya wa chuo cha maji kuona mabadiliko haya. Jambo lingine ambalo ningeomba sana kwako ni kwamba kwa mujibu wa ceiling za budget, bajeti yetu kwa mwaka mmoja nyuma ukiacha huu iliwahi kufika bilioni 12, japo utekelezaji wake ulikuwa na mashaka kidogo, lakini hilo nisingependa kuingia zaidi. Lakini mwaka huu ambao tuko nao bajeti yetu ilishuka ceiling kutoka bilioni 12 kuwa bilioni 9, bilioni 3 nzima chini, wakati ndio tuko kwenye matatizo makubwa yanayohitaji ukarabati wa miundombinu. Kwa hiyo ningeomba, na jambo moja la msingi ni kwamba ili tuweze kufanya haya yote yaende vizuri, ni lazima pia tuwe na budget.
Kwa hiyo ningeomba turudi kwenye bajeti, sio ile iliyopita, lakini bajeti yetu angalau iwe juu kidogo kutokana na mahitaji. Na mahitaji yetu tumeshaandaa, tutakabidhi uone jinsi ambavyo unaweza kutusaidia tufikie hiyo ceiling ambayo tunaitamani ili kero ziweze kupungua. Mheshimiwa Waziri, sisi hapa pia tuna jukumu la utafiti. Nikiri kwamba hatujafanya vizuri sana eneo hilo, lakini bado tunao nafasi. Hivi karibuni tutapokea vifaa vya utafiti kwenye geophysics na mambo mengine, tutakuita uje tuvipokee kwa pamoja. Baadhi vimeshaanza kufika, lakini tunatamani pia utafiti wetu uendelee na uguse wengi na tuwe center ya majibu mengi. Tunaomba sana kituo cha utafiti cha wizara ambacho kiko Ngurudoto kiweze kuwa chini ya chuo cha maji.